Bwana amenipa ujumbe asubuhi ya leo kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Haleluya. Shuka Bwana na uwezo na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana shuka na uwezo na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana shuka,
Shuka Baba,
shuka Bwana na uwezo na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana shuka,
tunakupenda,
Bwana shuka,
tuko hapa.
shuka Bwana shuka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo nimeupa kichwa kuondolewa aibu na Bwana katika maisha yako. Kuondolewa aibu na Bwana katika maisha yako. Aibu ni hali fulani inayokufanya kudharauliwa, inayokufanya kufedheheshwa, inayokufanya kukuondolea heshima. Ni hali ya mtu kujisikia vibaya mara nyingi kutokana na kufanya jambo baya lisilokubaliwa na jamii, mfano kuiba, mfano kumpiga mtu. Hili linaweza likamfedhehesha mtu. Bwana asifiwe sana. Hasa kuna aibu za kawaida hizi ambazo nimezungumza hapa, lakini kuna aibu pia ndani ya roho ya mtu katika maisha yake. Umejifungia ndani, uko barazani, unaangalia TV, lakini kwa ndani sana kuna aibu. Ni hali ya kiroho ya mtu ambayo inamfanya mtu ajisikie vibaya baada ya kufanya jambo lisilokubalika mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo unaweza ukalifanya mahali fulani peke yako, lakini kwa sababu unajua kwamba hili jambo halikubaliki mbele za Mungu, unajisikia aibu hata kumsogelea Mungu, hata kwenda kwenye maombi kwa mbele ya Mungu unajisikia vibaya. Ni wewe mwenyewe unajua tu, maana roho yako unajisikia tu vibaya kwamba mimi sijui kama Mungu atanisikia maombi yangu, mimi sijui kama Mungu ananikubali. Na hakuna mtu anayekuhukumu, ni dhamiri yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Dhambi ni aibu kwa watu wote, haki bali haki huinua taifa. Mithali 14:34. Dhambi ni aibu kwa watu wote, bali haki huinua taifa. Bwana asifiwe sana. Dhambi ni aibu. Ndio maana unaona mtu mzima anaweza kufanya jambo ambalo kila mtu anahamaki, kila mtu anataharuki, maana ndani yake kuna dhambi, ndani yake hakuna Mungu. Mungu aturudie, Mungu tusamehe, asaidie sana. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kawaida yanayosababisha aibu: matendo mabaya ya kibinadamu, mawazo mabaya ya kibinadamu, maneno mabaya, hisia mbaya, tamaa mbaya. Bwana asifiwe sana. Dhambi inayosababisha aibu Katika maisha ya mwanadamu. Nasema dhambi kupitia matendo. Kitabu cha Yeremia sura ya 44 mstari wake wa 8. Biblia inasema, kwa kuwa mmenikasirisha kwa matendo ya mikono yenu, mkifukiza uvumba juu ya miungu mingine katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Dhambi kupitia maneno. Mithali 18:13 anasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake. Bwana asifiwe sana. Kumbe kila kitu unachokisikia vizuri, usijibu kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Dhambi kupitia hisia mbaya, dhambi kupitia tamaa mbaya. Bwana asifiwe sana. Aibu inamwondolea mtu ujasiri. Aibu inakufanya ukose ule ujasiri wako ambao ulikuwa nao. Ndani ya moyo wako unahisi kila mtu anajua. Yamkini kuna watu ambao hawajui kabisa, lakini wewe unakosa ujasiri wa kawaida tu. Inasababisha mtu kujificha. Aibu. Mtu anayekudai akija mbele yako akipita tu, wala hajatamka kwamba nakumbushia lile deni, lakini wewe moyoni mwako unasikia aibu, unajificha. Ukiona anapita huku, wewe unapita huku. Ukiona anapita huku, wewe unapita huku. Kwa nini? Aibu. Tumeshuhudia watu wengi ambao wamekuwa wakidaiwa, yuko ndani anasema akija fulani anambie sipo. Kwa nini? Aibu ya kudaiwa. Madeni ni aibu. Bwana asifiwe sana. Aibu inamfanya mtu awaogope watu. Akiwaona watu tu anawaogopa. Hata hawajamsemesha anaogopa watu. Kumbe kuna aibu imefichika ndani. Ndio maana ameondolewa ujasiri